Lakini ndugu yangu, unapokuwa unafanya mafanikio au umejaliwa, unapokuwa unaenda kwenye mji, kitu cha kwanza usije ukaruhusu kama unajenga nyumba ukakuta kuna tofali ziko juu, yani zimewekwa juu, aidha hata kama ni fundi mwambie azishushe, au umeenda tu site yote ukakuta kuna tofali, yani tofali zako ziko juu. Sasa huo ni uchawi wa kukusaulisha, yani uwe mvivu katika kujenga. Lakini kitu kingine, njoo nikuonyeshe kitu ambacho unatakiwa kama unajenga usikipuuze katika maisha yako. Sawa? Hii ni kwa wale watafutaji, wale mnaopambana, na kama unapambana, mimi ni njia ambazo mbinu ninakupa katika maisha yako, usije ukafeli kabisa. Karibu nikuelekeze kitu ambacho kitu hicho kitakusaidia wewe mwenyewe. Njoo. Kama saiti kwako, umeingia saiti kwako ukakutana, yani kuna mpango wa kujenga wakati huo, lakini ukakutana na hizi wanaita ndulele au tulatula, huu mti, fanya juu chini, hata kama utakuwa unafanya usafi, uache hata mmoja au miwili. Hii ni dawa nzuri sana. Au ukakuta kuna mti wa mbaazi umeota, uache rafiki yangu, sawa. Lakini pia hii ni dawa kwa wale ambao wenye ngiri, wenye matatizo ya nguvu za kiume, wenye matatizo ya hedhi. Huu mzizi wa tulatula, niamini mimi, kama utaupata utauosha vizuri, au haya majani yake ukachemsha, ukaweka na tangawizi. Kama ni mtoto wa kiume, mwanangu wa dawa, naomba nisikilize. Kama ni mtoto wa kiume una tatizo, ulipiga punyeto, una tatizo katika masuala yako ya nguvu za kiume, huwa unalegea ule mtalimbo, unakuwa kama pila. Mtoto wangu wa dawa, na kuomba chukua tangawizi na haya majani au mizizi, chemsha, kunywa, utanishukuru ndani ya siku 3, utaona matokeo. Ila hujapona, fanya 14, kunywa, utakuwa mzeni. Lakini wewe mtoto wangu pia wa dawa, ambaye ni mama, ambaye unasumbuliwa na chango, unasumbuliwa na ezi, ukipata period yanatoka madonge madonge, unapata uchafu kama ukoko ndani ya sehemu za asili, yani unakuwa mweupe mweupe. Najua upendi fezea mwanangu wa dawa. Chukua hii mizizi na dawa hiyo hiyo ya tangawizi, chemsha, kunywa. Lakini pia ninatamani ufanikiwe unapojenga mjengo wowote, unapokuwa unajenga, kujua kabisa uko katika uadui wa hasadi, chuki, kwa sababu huenda unapofika wewe unapaona ni padogo, lakini mwanangu si padogo. Jitahidi kwako, njoo uweke hata mti wa mbaazi. Lakini kama ukiona mti wa mbaazi hamna, njoo basi hata ukipata tulatula hizi ifukie ile mbegu, itaota yenyewe, utakuwa umemaliza. Lakini unapokuwa unaenda site, jitahidi usiwaambie wale majirani yako nakuja au naondoka. Yani usiwaambie mwanangu. Najua utasema kwa nini mzee huyu anaongea hivi. Hata unapoenda safari zako, hata kama ni kijijini kwenu, jitahidi mwanangu usiage. Yani wasikie tu umeondoka. Wakikwambia mwambie ilitokea dharura mwanangu. Nakupa mbinu za maisha, utaendelea kuwa mjinga mpaka lini? Dunia ya leo unapopata unapongezwa, ila unapozidi kupata unatengeneza uadui mwanangu. Unataka nini mwanangu? Haya.